Ufuatiliaji mzuri huo Abdul Shakuru wa kiteknolojia kweli kweli. Tuangalie taarifa nyingine ambapo siku moja baada ya kupigwa kwa faini ya shilingi bilioni 5.6 kwa uchafuzi wa mazingira katika mgodi wake uliopo kaskazini mwa Tanzania, kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia North Mara nchini Tanzania bado haijatoa tamko lolote kuhusu faini hizo. Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira Tanzania, Samuel Gwamaka, alitangaza adhabu hiyo Jumatatu kufuatia ripoti ya kamati huru iliyoundwa kuchunguzwa madai ya kuwa mgodi huo umekuwa ukitiririsha maji machafu yenye sumu kwenda katika maeneo ya wananchi kando ya eneo la mgodi.
Itakuwa mgodi ufungwe, lakini sasa hivi tunawapiga faini ya bilioni 5.6. Okay, na tunawapa miezi mitatu. Ndani ya hiyo miezi mitatu wahakikishe kwamba uchafuzi wowote unaotokea wa mazingira katika lile bwawa la sumu unazuiliwa.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, kampuni ya Acacia ilitoa taarifa ikisema imearifiwa kwa maneno nia ya serikali kupiga faini kwamba iko tayari kufanya marekebisho ya mazingira katika mgodi huo. Waziri anayesimamia sekta ya madini Doto Biteko amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya jitihada za muda mrefu kuitaka kampuni ya Acacia kurekebisha dosari hiyo ambayo hata hivyo kwa muda wote huo haikuchukua hatua yoyote.
Toka tumeanza hili zoezi limekuwa kama sinema ya aina fulani. Tunawaambia rekebisha hiki, wenzetu bahati mbaya walikuwa hawachukui hatua za kurekebisha. Nitangulie tu kusema kwamba kama serikali hatufurahi kuona tunatoa adhabu kwa mwekezaji wa aina yoyote. Sisi furaha yetu ni kumwona mwekezaji anayekuja hapa nchini anachimba kama ni madini, atoe madini, atoe gharama zake za uendeshaji, apate faida ambayo anadhani anaweza kuipata. Kwa hiyo option ya kutoa adhabu kwa mtu kama serikali hatuifurahi kabisa, na ni jambo ambalo tusingependa liendelee kujitokeza kwa mwekezaji mwingine. Lakini mazingira yanatulazimisha kwa sababu wananchi wanaumia. Ukienda kuangalia maji yenye sumu kali yametiririshwa kwenye mashamba na maeneo yao. Sasa kama serikali hatuwezi tena kukubali, kwa sababu thamani ya maisha ya Watanzania ni kubwa mno kuliko kitu chochote, na ndio wajibu wa serikali yoyote kulinda usalama wa watu wake.
Pamoja na adhabu hiyo, kampuni ya Acacia North Mara imepewa wiki 3 kuhakikisha inarekebisha mifumo yake ya maji machafu na kutakiwa kumaliza migogoro yote baina yake na wananchi, ikiwemo ya kulipa fidia mgogoro wa wananchi walioachia maeneo yao kwa ajili ya shughuli za uchimbaji ambao umekuwa ukichukua muda mrefu.